Rais wa Urusi Vladimir Putin atazuru Iran wiki ijayo. Hayo yamesemwa na ikulu ya Kremlin siku moja baada ya Marekani kuonya kuwa Tehran huenda ikaipa Moscow ndege zisizoruka na rubani kutumia katika uvamizi wake nchini Ukraine. Wakati wa ziara yake mjini Tehran Jumanne ijayo, Putin atahudhuria mkutano wa pande tatu na viongozi wa Iran na Urusi, kile kinachofahamika kama muundo wa Astana wa mikutano ya mazungumzo yanayohusiana na Asiria. Ziara ya Putin nchini Iran itafuata ziara ya rais wa Marekani Joe Biden nchini Israel na Mashariki ya Kati wiki hii, ambapo mpango wa nyuklia wa Iran na shughuli nyingine za kikanda zitakuwa mada muhimu ya mazungumzo. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kuwa wakati wa ziara yake Tehran, Putin pia atakuwa na mkutano tofauti na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan.
Rais Joe Biden wa Marekani anaanza leo ziara ya siku 4 katika ukanda wa Mashariki itakayomfikisha nchini Israel na Saudi Arabia. Ziara hiyo ina malengo ya kujaribu kuimarisha uhusiano baina ya Israeli na Saudi Arabia ambayo hadi leo haitambui rasmi kuwepo kwa taifa hilo la Kiyahudi.
Kituo cha kwanza cha ziara hiyo ya Rais Joe Biden kitakuwa nchini Israel ambako atafanya mazungumzo na viongozi wa taifa hilo wanaoendeleza juhudi za kujenga mshikamano dhidi ya Iran, na baadaye atatembelea mamlaka ya ndani ya Palestina ambayo viongozi wake wanachukizwa na msimamo wa Marekani wa kushindwa kuizuia Israel kuendeleza unyanyasaji katika maeneo ya Wapalestina inayoyakalia kimabavu. Mzozo kati ya Israel na Wapalestina sio swala geni kwa Biden ambaye kwa mara ya kwanza aliuzuru ukanda huo mwaka 1973 wakati huo akiwa seneta. Mshauri wa Rais Biden juu ya masuala ya usalama wa taifa Jake Sullivan amesema wakati wa ziara ya kiongozi huyo wa Marekani Mashariki ya Kati, uhusiano baina ya Israel na majirani zake wa kikanda utapewa kipaumbele.
It is our hope and expectation
Ni matumaini na matarajio yetu kuwa mnamo siku za usoni Israel itajumuishwa kikamilifu kikanda na kwa hali ya kipekee itakuwa na uhusiano mwema na Saudi Arabia.
facilitate Israel
Sitaki kuingilia katika kazi kubwa itakayofanyika wakati wa ziara hii, lakini hatua yoyote ya kujenga uhusiano kati ya nchi hizi itakuwa mchakato mrefu. Hata hivyo, tunatarajia maendeleo katika mwelekeo huo, na bila shaka ni swala la msingi tunapoanza ziara kuelekea Mashariki ya Kati.
we are focused on as we head off to the Middle East.
Iran imesema mapema leo kuwa juhudi hizo za Marekani zitaambulia patupu ikiwa zinanuia kuitafutia usalama Israel katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Mara tu baada ya kuwasili Israel, Biden ataonyeshwa mfumo mpya wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo ambao jeshi la Israel lina unadi kuwa wenye uwezo wa kupambana na mashambulizi ya ndege za Iran zisizoendeshwa na rubani. Israel pia imeapa kufanya chochote kinachowezekana kuhujumu mipango ya Iran kuunda silaha za nyuklia na inapinga vikali mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kimataifa juu ya mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Rais Biden anatarajiwa kuwasili nchini Saudi Arabia kesho kutwa Ijumaa, na ziara hiyo inaangaziwa sana baada ya rais huyo kutoa kauli ya kuitaja Saudi Arabia kuwa taifa linalopaswa kutengwa kufuatia mauaji ya mwandishi wa habari mkosoaji wa ufalme wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi. Huko Saudi Arabia, Biden anajaribu kutafuta utangamano katika soko la mafuta ya petroli baada ya bei ya bidhaa hiyo kupanda sana kufuatia kuanza kwa vita vya Ukraine.